Tumshangilie Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Leo hapa Sumbawanga tunakusanyika kukupongeza tukiwa na furaha ya pekee kwa zawadi ya upadri aliyokupatia Kristu na sisi wanufaika wa upadri wako. Baba, hongera sana. Makofi. Mwadhama, kama mnavyofahamu, Jumapili iliyopita ya tarehe 20 alifanyiwa sherehe kubwa sana Dar es Salaam na maaskofu wote wakuu wa mashirika na jimbo kuu la Dar es Salaam likiwa chini ya askofu wake Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, walikusanyika kumpongeza kitaifa pia, pamoja na kwamba ilikuwa kijimbo. Lakini leo tunafika mahali penyewe ambako baba alipewa upadri, na bado maaskofu wamefika kuwakilisha maaskofu wenzao. Wamefika hapa kwa nia moja tu, kuungana na ninyi, na yuko pamoja na sisi Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga ambaye ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na ambaye ni askofu mkuu wa jimbo la Mbeya. Pia katika maadhimisho haya mazuri yuko Baba Askofu Damian Kiaruzi mstaafu wa jimbo la Sumbawanga. Yupo pia Baba Askofu Bernardin Mfumbusa wa jimbo la Kondoa. Yupo Baba Askofu Eusebius Nzigilwa wa jimbo la Mpanda. Yupo Baba Askofu Joseph Mlola wa jimbo la Kigoma. Yupo Abate Mpambo wa Abasia ya Mvimwa. Wamefika wawakilishi wa maaskofu wa majimbo yafuatayo. Na tutakapowataja tunaomba wote wawakilishi pamoja na walioandamana na wawakilishi wasimame. Wapo wawakilishi kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam, mapadri kwa walei wote msimame, na watawa. Kwa hiyo wana Sumbawanga, mnapoona hamkupata miaka mingi ya kutumikiwa na Baba Mwadhama, alikuwa akijenga taifa huko Dar es Salaam. Ndio maana mnaona furaha iliyoleta wengi huku. Yupo pia mwakilishi wa Baba Askofu na mapadri kutoka jimbo la Iringa. Wapo mapadri kutoka jimbo la Mbeya. Yupo mwakilishi wa Baba Askofu Mkuu kutoka jimbo la Songea na mapadri wote mliofika pamoja tusimame. Yupo mwakilishi wa Baba Askofu wa Tunduru Masasi, ambako ndio Baba Mwadhama alianzia kazi huko ya uaskofu. Yuko mwakilishi kutoka jimbo la Mbulu Manyara. Yuko mwakilishi kutoka jimbo la Mahenge. Nadhani wako wengi, na wageni wote wengine, wakuu wa mashirika wote, naomba msimame mliofika. Asante sana kuwa shirika wa Salvatorian ambao ndio watawa waliofanya kazi na baba kule Nachingwea na Tunduru Masasi wakati anaanza utume wake wa kiaskofu. Napenda pia kuchukua nafasi hii Kwa namna ya pekee kumwomba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya, Rais wa Baraza la Maaskofu, turuhusu tusalimiwe na askofu wa jimbo, kwa sababu atakuja kutoa neno, lakini atusalimie ili tuanze maadhimisho mbalimbali. Baba Askofu Beatus Urassa, askofu wetu wa Sumbawanga. Asante, asante sana baba kututengenezea nafasi hii ya kumpongeza Baba Mwadhama. Ni wewe ndio uliyetuandalia na kutualika, tunakushukuru sana kwa ukarimu wako baba.